Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu wa usafirishaji, madereva wamekuwa wanapata shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, drivers wamesoma tayari wana leseni zao. Wakati wa kurenew leseni, hawa madereva wanaendesha magari makubwa na madaladala na vitu vingine, anaambiwa akatoe shilingi 300,000 ya kuingia darasani siku 14. Hivi haya mambo haya, mtu ameharibu gari tu, tajiri anapiga simu, gari yangu acha hapo hapo, natuma dereva mwingine. Umwambie mtu akakae darasani siku 14, atarudi akute mwajiri bado hajachukua dereva mwingine. Kwa let's see this, tusiwatese madereva. Hao watu hawana kitu kingine. Kama mtu hajakosea, hajafanya adhabu yote barabarani, hana penalty, hana nini, kwa nini wakati wa kurenew leseni yake mtu aanze kupitishwa huko? Nalisema kwenye Wizara ya Uchukuzi kwa sababu hawa ndio wanaodili na uchukuzi, wawasaidie madereva, hata kama TRA wameweka, nani ameweka, wawasaidie ili madereva waweze kufanya kazi comfortably. Saa nyingine tunachukiwa tu na watu kwa vitu vidogo kama hivyo. Mtu anawaza shilingi 300,000 aingie darasani tena kwa hela yake yeye mwenyewe. Shilingi 300,000 kwa dereva wa kawaida wa Kitanzania, mwenyekiti, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tuwasaidie madereva hawa kwa sababu ndio wanatunza familia zao na wao ni maskini wanataka wajikwamue.